Ni neema ya pekee tena, ndugu mtazamaji, Mungu hutupa fursa ya kupokea na kusikia maneno yake ambayo ni chakula cha roho zetu. Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo, shalom. Tunakwenda kuangalia ujumbe huu unaitwa kuapa au kiapo. Katika Biblia, kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa 33 mpaka ule wa 37. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa Mathayo sura mlango wa 5 mstari wa 35 mpaka ule wa 37. Neno la Mungu linasema, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuri ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Nataka nizungumze nawe ndugu mtazamaji, ujumbe wa maneno ya Mungu kuhusu kuapa au kiapo. Maneno haya tumeyasoma yalitoka kwenye kinywa chake Kristo mwenyewe. Hebu tuombe. Baba, asante kwa neno lenye uzima ambalo ni msaada kwa kila mwanadamu, maana neno lako ni pumzi yako, na Biblia ikasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuwaonya watu, lafaa kwa maelekezo, lafaa. Kwa hiyo neno hili Mungu, hebu limfae kila mtazamaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, likaweze kuwa somo la kumfundisha na kumsaidia kila mmoja, maana twahitaji. Amen. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo anazungumza maneno haya, anazungumza akizungumzia habari ya kuapa au habari ya kiapo. Tunapoangalia katika Agano la Kale, kwa imani ya Kiebrania, mtu alipokuwa kiapa alikuwa anajipatia kitu kama laana. Alikuwa anapoapa alikuwa anamruhusu Mungu ili kwamba asipotimiza ile ahadi yake au kile kiapo, basi alikuwa anamruhusu Mungu aweze kumwadhibu kwa sababu ameapa kiapo ambacho hajakitimiza. Kwa hiyo waliendelea na walikuwa wakitumia njia ya kuapa wakati mwingine kama kuwekeana maagano pengine kati ya pande mbili. Waliapa wakati ule, wengine kwa kuinua mkono, na wengine unakuta kwamba kama sio kwa kuinua mkono, aliweza kuweka mkono chini ya paja la mwanaume mwenzake, halafu akatoa kile kiapo. Kwa hiyo hali hiyo iliendelea kwa muda mrefu, na taratibu taratibu zilipoendelea, mwisho mambo yakabadilika, na mwisho hali ya kuapa leo imeendelea katika ulimwengu mzima. Na neno kuapa wakati mwingine ilikuwa ni kama kuwekeana maagano, kuwekeana ahadi, kwamba wanaahidiana kwamba itatendeka hivi, wanawekeana viapo, wanaapiana, pengine kama nilivyokueleza kati ya pande mbili. Lakini kadri ilivyoendelea, leo watu wanatumia viapo hivyo kama kuthibitisha maneno yao. Yesu Kristo alipokuja duniani akaliona, akajua kwamba hizi nyapo za watu au viapo vya watu vitawakwamisha. Hivi viapo vinawapelekea watu kwa kuto kufanya vyema, kwa sababu wanaapa mwingine kwa kuthibitisha na wengine wanaapa kwa uongo. Anaweza kukuta kijana anamwapia msichana kama uthibitisho ya kwamba ni uhakika kwamba anampenda, kumbe hata sio kweli, wala ile Haitoki moyoni. Kwa hiyo watu wamekuwa na viapo, watu wamekuwa na nyapo nyingi ambazo unakuta wanaapa lakini hawatekelezi vile viapo walivyo navyo. Ndipo Yesu Kristo alipokuja akazungumza akasema kwamba tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa. Ina maana katika Agano la Kale, zamani zile za Waebrania, Biblia ikasema kwamba usizuri ila mtimizie Bwana nyapo zako. Mtu unapokuwa unaapa au mtu unapokuwa unatamka vile viapo vyako, kinachotakiwa ni kutimiza. Sasa watu wengi leo wamekuwa na nyapo lakini hawatimizi, wamekuwa wanaapa lakini hawatimizi. Lakini Yesu akazungumza, akaja akaichukua hii sheria, akayazungumza maneno haya akasema, lakini mimi nawaambia usiape kabisa. Usiape. Tena anaeleza anasema usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Usiape. Lakini leo unakuta mtu wamejaa kuapa, mtu namkuta anakwambia haki ya Mungu sijui nini, na mwingine anaapa mpaka anachukua kidole chake, anachukua mkono wake, analikata shingo lake kwa alama ya ishara ya kidole, halafu analitupa chini akiwa anathibitisha kile ambacho anakizungumza au kile ambacho anakiahidi au lile jambo ambalo anataka liwe uthibitisho kwamba kweli kwa kuapa ndio maana anasema kweli. Lakini sasa wengine wanaapa wanasema uongo, wengine wanaapa nyapo zao hawatimizi, wanaapa lakini hawafanyi. Lakini kumbuka Kristo Yesu alisema usiape kabisa kwa mbingu, maana mbinguni ndio mahali ambapo penye kiti cha enzi cha Mungu, ndipo mahali ambapo Mungu amekaa, ndipo mahali ambapo Mungu ameweka kiti chake cha enzi. Ndio maana Yesu akasema usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Lakini akaongezea akasema wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake. Akasema usiape kabisa. Mawazo ya mwanadamu unakuta anawaza, anafikiri Mungu yuko mbali sana, anaona Mungu sasa hamuoni. Anapoinua macho yake juu, anapoangalia lile anga, anapoangalia ile hali ya anga, anamwona kama Mungu yuko mbali sana. Basi anajikuta ameanza kuapa, ataapa kwa mbingu, ataapa kwa nchi, ataapa anavyoapa. Lakini Yesu akakaza akasema kwamba usije ukaapa. Wanadamu tabia ya kuapa iache. Tabia ya kukaa unaapa hapa tu, unasema uongo. Na watu dunia leo kwa sababu wamejaa uongo. Unajua dunia leo imejawa uongo kiasi kwamba leo kuamini watu au kuaminiana watu kumekuwa kudogo kwa sababu ya ile roho ya uongo ambayo imewakamata wengi katika vinywa vyao. Kwa hiyo Yesu akaja akasema, hebu usiape kabisa kwa mbingu, usiape kabisa kwenye nchi, usiape kwa sababu ndipo mahali pa kuwekea miguu yake Kristo Yesu. Unaona? Anasema wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji mkuu, mji wa mfalme mkuu. Usiape kabisa. Unaona? Anasema usiape, neno kiapo. Leo viapo vinajaa kila kona, viapo vipo kila sehemu, viapo vipo. Unakuta watu wanaapa tu, wanaapiana, wengine wataapiana hivi, wengine wataapiana hivi, kwa sababu ya kutokuaminiana. Mpaka wakati mwingine wanamweka Mungu kuwa shahidi katikati ya viapo vyao ambavyo pengine hata wanaapiana lakini hawawezi kuvitimiza. Hakikisha kiapo unapokuwa unakitamka, unapokuwa unatamka uhakikisha unatekeleza. Biblia ilishaagiza, Yesu alishaagiza akasema haiwezekani kuapa kwa mbingu, haiwezekani kuapa kwa nchi, haiwezekani kuapa wala kwa Yerusalemu. Lakini bado Yesu akasema wala usiape kwa kichwa chako. Wakati ule nimekwambia walipokuwa wakiapa walikuwa wakiinua mkono. Anaweza akainua mkono akatoa kiapo, au anaweza akaweka mkono wake kwenye paja la mwanaume mwenzake, chini ya paja anatoa kiapo, Waibrania hao. Au alikuwa anaweka kiapo, anaweka mkono wake kwenye kichwa chake anatoa kiapo. Sasa Biblia inasema kwamba usiape wala kwa kichwa, wala usije ukaapa. Kwa nini? Yesu akachukua ile sheria akairudisha ndani, Akaitoa sasa, maana watu walikuwa wakiapa, akaona ya kwamba wala hawatimizi. Usiape kwa kichwa chako, maana huwezi ukafanya unywele mmoja kuwa mweusi au kuwa mweupe. Kwa nini viapo vikawepo? Viapo leo watu wanavitumia kama uthibitisho. Ndio maana unaweza kukuta mtu akaenda, mwingine hata anaenda mahakamani, anakwenda kuapa, kumbe anaapa uongo, anakwenda kukataa, anaulizwa pale mahali ambapo anatakiwa akiwa mbele ya ile high court azungumze kweli, anatakiwa atamke kweli. Kama kweli alifanya uhalifu aseme kweli, kama kweli alitenda aseme kweli. Ni heri akasema kweli lakini akaomba msamaha. Lakini leo unakuta leo watu wanajikuta wanaapa vya uongo, wanadanganya. Anaweza akadanganya hata jamii, atadanganya hata wazazi, atadanganya hata mme wake, atadanganya hata mke wake, atadanganya hata watu wanaomzunguka, atasema tu uongo, lakini bado anaapa. Nataka nikwambie mwanadamu, Mungu alishakataa, Kristo alishakataa, akasema hivi, usiape kwa hali yeyote ile, usiape kwa mbingu. Heri tu ukazungumza ukweli, heri kama hata kama ni makosa, ongea ule ukweli, hata kama umekosea sema ile kweli, hata kama ni vipi. Leo unakuta watu wanakuwa ni waongo. Unaweza kukuta hata mwanamke ndani ya nyumba amepita pita huko, amepata katoto kasiko kwa kandani, lakini anapoulizwa vipi huyu mtoto, atakwambia haki ya Mungu, yani kabisa kabisa ni ukweli, ndivyo kabisa ilivyo. Yani anathibitisha kwa kiapo wakati ni uongo. Ndio maana Yesu alipoona akasema haiwezekani kuapa, usiape kwa kichwa chako, usilikate shingo lako, maana watu wanayakata mashingo. Analikata shingo kwa vidole, anathibitisha, halafu anaonyesha ishara kama anatupia chini, ina maana analitupa chini, anatupa chini kichwa chake. Lakini Yesu anazungumza nini? Bali Yesu akasema, bali maneno yenu yawe ndio. Ni aheri kitu kama unasema ndio ni ndio, sio sio. Hakuna kugeuka geuka kama kinyonga, unabadilika badilika, mara umesema hivi, mara umezungumza hivi, mara unageuka geuka. Hapana. Yesu akazungumza akakazia, akasema maneno yenu yawe kama ni ndio ndio, kama ni sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule muovu. Yanayozidi hapo, maneno ya kujichanganya, maneno leo mtu amekubali, maneno leo mtu amekataa, mara huyo mtu alitamka hivi, mara mtu huyo amegeuka geuka. Biblia inasema ya kwamba maneno yenu yawe ndio. Kama umeulizwa kitu huko unakijua, sema ndio. Uongo hauna tija. Kuna watu leo unakuta anaupenda kuupepeta, au mwingine anakuambia anaupiga mwingi, anapenda, yani anapiga, anakuwa na maneno mengi, anasahau ya kwamba hata kwa njia ya maneno kuna hukumu. Maana Biblia inasema kwamba kwa maneno yetu, kwa maneno yako utabarikiwa na kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno unayoyazungumza, maneno unayoyaongea yana hukumu mbele za Mungu, yana adhabu yake mbele za Mungu, yana adhabu yake. Leo watu wamedanganya kwa kutumia viapo, wamedanganya vitoto vya watu, wanavipachikia mimba kwa sababu ya kutumia viapo ambavyo ni vya uongo. Anakadanganya katoto, haki ya Mungu nitakuoa, haki ya nani nitafanya hivi, haki ya nani nitafanya hivi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia 1 2 3, nitakufanyia jambo hili. Halafu akitumia vile viapo, na vile viapo ni uongo mtupu, ndani yake hatekelezi chochote. Kumbe saa nyingine ni shida na matatizo ya mwili wake, ni mwili unamsumbua, ni tamaa zake zinamsumbua, ni mwili wake tu umekuwa mzigo, ni mwili wake tu ndio unamwendesha mpaka atumie viapo. Na mwingine unakuta mpaka anaruka na Biblia, anaweka Biblia chini, anakanyaga, anaruka, yani anasema kama ni kweli. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo, wanafunzi nilikuwa nawaona shuleni wanatumia njia ya kuthibitisha viapo. Unakuta wanakamatana tu vidole twa mwisho, huyu anakamata kidole, huyu huku, huyu anakata vidole, eti wanapinga, wanawekeana viapo. Halafu anakuja mwingine katikati, watatu, anafika anakatisha, anaachanisha vile vidole, wanathibitisha vile viapo na vile ahadi, na zile ahadi ambazo wameweza kuahidiana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ndio yetu iwe ndio, sio yetu iwe sio. Kama ni jambo ni hapana, ni hapana.
Usiwe na maneno ya uongo, usiwe na maneno ya kudanganya, usiwe na maneno ya chenga chenga nyingi, usiwe na maneno. Kuwa mkweli, ishi maisha ya ukweli, kwa sababu Mungu wetu ni mkweli. Mungu wetu anasema kweli, yeye sio muongo. Na Biblia ikasema katika kitabu cha Hesabu ya kwamba yeye si mtu hata ajute, wala si mwanadamu aseme uongo. Kama Mungu amesema, Mungu anatenda. Kama Mungu ameahidi, Mungu anathibitisha. Yeye huwa anatenda. Haleluya. Kwa hiyo kuhusu viapo, watu wanajikuta wanaapa, watu wanajikuta wanatamka, yani wanatumia ile nafasi ili aonekane kwamba kweli huyu mtu anachosema ni kweli. Ndio maana watu wanaahidi hata maahadi mengi yasiyokuwa na utekelezaji. Unawaahidi watu, nitakufanyia hivi au nitawafanyia hivi. Pengine anatafuta nafasi fulani katika ajira, anatafuta nafasi fulani, anatafuta ili apate, anaanza kuahidi, jamani mimi kwa kweli mkinichagua nitafanya vile, jamani mimi hivi hivi, jamani mimi kwa kweli, jamani mimi kwa kweli. Yani anaahidi, lakini baada ya kuwa watu wamemwamini, wamemweka kwenye ile nafasi, matokeo yake hata hawafanyii watu jinsi inavyotakiwa. Leo watu wanaahidi mpaka ndani ya makanisa, unakuta yumo ndani ya kanisa, yumo ndani ya nyumba za ibada. Maana napozungumza makanisa, ina maana nazungumza kwenye nyumba za ibada, kwa sababu watu wana imani tofauti tofauti, watu wana imani mbalimbali, sawa. Lakini sasa wanapokuwa kwenye zile nyumba za ibada wakiwa wanaabudu, kuna shughuli za kikanisa, kuna shughuli ambazo zinatakiwa zifanyike, kuna kazi ambazo zinatakiwa zifanyike. Basi pengine changizo linatakiwa, pengine mchango unatakiwa, pengine kitu fulani kinatakiwa, ili kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea au kuondoa ule uhitaji uliopo. Sasa watu wamekuwa wepesi, wanatoa ahadi za uongo, wanatoa ahadi ambazo hawatekelezi. Tena anakwambia kabisa kabisa kabisa, yani anajiapiza kabisa kwamba mimi nitatoa hiki, mimi nitafanya hivi, jamani mimi nitatenda hili, jamani mimi nitafanya kile. Yani anazungumza kwa moyo wake wa ujasiri, anazungumza kwa moyo wake wa kweli, lakini matokeo yake anajikuta mwaka umeisha, anajikuta siku zimeisha, anajikuta tarehe imeisha. Labda alikuwa anaahidi kwa ajili ya wageni, labda alikuwa anaahidi kwa ajili ya mkutano, labda alikuwa anaahidi kwa ajili ya semina, labda alikuwa anaahidi kwa ajili ya kununua chombo fulani ndani ya kanisa, lakini anajikuta mpaka ule muda unaisha, mpaka wanajikuta watu leo wana viapo vya uongo, wana ahadi za uongo, wametamka mambo ya uongo, wanakwenda kudanganya mpaka kwenye madhabahu, mpaka kwenye nyumba za ibada, mahali ambapo wanaabudu. Yaani mwanadamu amekuwa anasahau, anajikuta hata ukienda kwenye kitabu cha kanisa unakuta ana ahadi za toka mwaka juzi, ana ahadi za toka mwaka 2000, ana ahadi za toka mwaka 1995, ana ahadi ambazo hajazitekeleza. Ameweka nadhiri, waliweka viapo. Ina maana unapoahidi unaweka viapo, unaweka makubaliano, unaweka maridhiano ya kwamba jamani, katika jambo hili na mimi nitashare hivi, katika jambo hili na mimi nitashiriki hivi, katika jambo hili na mimi nitasimamia nafasi hii. Kwa hiyo watu wanajikuta wanaweka viapo, na Yesu akasema usiape kwa mbingu, usiape wala kwa Yerusalemu, usiape, usiweke viapo vya uongo, usiweke viapo. Kuna watu wana viapo vingi, alishawaahidi watu wengi, anawapaki tu, yani anawapaki, anawaweka pembeni au anawaweka kwenye laini ya kwenye mstari. Kwa mfano, unakuta kijana anataka kuoa, anamwona binti huyu, anaenda, wanawekeana viapo, anamtumainisha, anamweka kwenye foleni, subiri nimalize chuo, subiri nimalize kusoma, subiri nimalize hiki, haki kabisa nitakuoa. Yule mdada anakaa anasubiria, ameenda chuoni, amemwacha wa kijijini, anaenda huko anakutana na mwingine naye anampaki, anamwambia kwa kweli kabisa, mpaka anamuuliza, je, hauna mchumba? Mchumba kwa kweli sina. Hapa basi tuone. Wanaapiana hapo, kumbe anaapa uongo. Kwa hiyo anajikuta amepaki watu. Anakuta na viapo vingi vinavyomtesa, anakujikuta kuna viapo. Sasa habari ya kuapa, usiape kwa mbingu wala kwa nchi. Ondoa tabia ya wewe kuapa. Acha viapo vingine hivyo sitavigusia, lakini nazungumza kipengele cha wewe kuapa. Maana kuna watu wanaweza wakajifunga Wakaapa. Hata tunaona kwenye Biblia siku moja kuna watu walijifunga, wakaapa, wakafunga ili wamuue Paulo. Wakaweka viapo. Leo unaweza kukuta kwamba watu wakatoa viapo kwa ajili yako bila wewe kujua. Walijifunga wakaweka viapo, hakika hatutakula, hatutakunywa mpaka tuhakikishe Paulo tumemwangamiza. Kwa hiyo kuna viapo hivyo. Mimi nazungumzia viapo vya wewe. Viapo vya wewe kuvitamka, viapo vya kujifunga mwenyewe. Ukiachilia mbali, kuna viapo vingine. Viapo vingine ni vya siri. Unakuta watu wamekuapia, wameapiza, wameapa kwamba tutahakikisha huyu mtu hafanikiwi, tutahakikisha huyu mtu haendelei. Wameapa. Viapo kama hivyo vinatakiwa kutenguliwa. Inatakiwa ujifunze kutengua viapo ambavyo vinaapizwa au watu wanaviapa kwa wewe bila wewe mwenyewe kujua. Unakuta kuna viapo vya mababu, kuna viapo vingine unakuta watu waliapa. Unakuta anazungumza yeye kwenye ukoo wake anataka iwe hivi, anatamka viapo. Viapo kama hivyo vinatakiwa ujue namna ya kuvitengua. Utengue viapo, maana viapo vinatesa, viapo vinamfunga mtu, viapo vinamsumbua mwanadamu. Unakuta mtu ameapa, au saa nyingine ni watu tu ambao wanakuonea wivu kwa raha zao wenyewe, wanaamua waape kwamba tunaapa kwa kweli huyu mtu tutahakikisha mambo yake yameharibika. Wanakaa kwenye ulimwengu wao, wanataka kwenye anga zao, wanakaa kwenye vikao vyao vya giza, wanakaa kwenye vikao vyao vya siri, wanaweka viapo vyao, wanajifunga kwa viapo, wanajifunga, yani wanajifunga kwa sababu kiapo kinafunga, kiapo kinamfunga mtu. Unaona, wanaanza kutamka viapo. Lazima ujue namna ya kutengua. Tengua viapo kwa jina la Yesu. Tengua viapo kwa damu ya Yesu Kristo. Tengua maapizo yote ambayo yamewekwa. Wengine wamekwenda kwa waganga wakatoa maapizo hayo. Wengine wamekwenda kwenye vichuguu wakatoa maapizo hayo. Wanaapiza kwa ajili ya watu wengine, wanatoa viapo. Tengua hayo maviapo yote. Tengua maviapo yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa wanajifunga kwa ajili ya kutesa watu. Unakuta wanajifunga kwamba tutahakikisha tumerusha magonjwa. Hata mapepo yanatoa viapo. Hata maadui watesi wanatoa viapo. Wanatoa viapo kwa ajili ya mtu mwingine. Wanatoa viapo kwa ajili ya kazi za wengine. Wanajifunga kwamba tutahakikisha tumemharibia kazi yake. Wamejifunga viapo. Ndio maana ni muhimu ujifunze kuomba maombi ya kutengua viapo pia, ambavyo watu wameviapa, ambavyo watu wameweka, wamejifunga, wamedhamiria kwamba tutahakikisha huyu mtu mpaka imekuwa moja mbili kulingana na makusudi ya mioyo yao. Tutahakikisha huyu mtu mpaka tutahakikisha ameangamia kwa sababu ya viapo. Wanaapa. Unaona? Sasa viapo ni vibovu. Hebu vitengue. Hebu tengua maviapo yote. Ukiona ya kwamba saa nyingine hufanikiwi au jambo linakung'ang'ania, hebu muulize Mungu, rudi, mnenda msalabani, muulize Kristo Yesu, halafu utengue yale maviapo. Wakati mwingine mengine tunasikia, unasikia kabisa kwenye ukoo, wakati mwingine wanaweza kuwa wanasimulia, unajua ile babu yenu bwana aliwahi kusema hivi na hivi, yeye aliapa kizazi chake asiwepo wa kupata ajira, yeye aliapa kwenye kizazi chake asiwepo wa kufanikiwa, yeye aliapa. Wewe unasikia, unaona kwamba ni kitu cha kawaida, unaona tu kwamba ni kitu ambacho wewe unaona tu ni ya kawaida. Mababu walishasema wakamaliza. Kumbuka viapo vinaendelea, viapo vinatoka vizazi hata vizazi, viapo vinafuatilia. Ndio maana Yesu akakataa akasema, usiape wala usijifunge kuapa kwa sababu ya kuharibu maisha ya watu wengine, wala usijifunge kuapa kwa sababu ya kutesa watu wengine wapate mateso kwa sababu ya viapo vyako. Tengua viapo vyote, tengua, futa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maana viapo lazima viwe na wasimamizi. Kuna watu ambao wanasimamia viapo. Kuna watu ambao wanasimamia hayo matamshi. Kuna watu ambao wanasimamia hivyo vifungo. Ndio maana unakuta mtu amefungwa.
Unabaki unasema jamani, ule ukoo wamesoma, lakini kwa nini wako hivyo? Jamani, yule mtu mbona ana kazi nzuri, lakini mbona maisha yake yako hivyo? Amejaa madeni wakati ana kazi nzuri, ana mshahara wa kutosha, lakini inakuwaje? Kumbe kuna viapo vinamtesa, na wengi wanateswa na viapo. Unakuta maisha yao yamekamatwa, maisha yao yamenaswa, maisha yao yako chini ya kongwa, yako kwenye viapo. Na vile viapo vinafanya nini? Vinafuatilia, kwa sababu kuna wasimamizi wa viapo. Ndio maana Waebrania walikuwa wakiwekeana maagano mbele ya mashahidi, wanakaa, wanazungumza, wanawekeana, wanaapiana, wanawekeana viapo, kwa sababu kulikuwa na wasimamizi. Na ndio maana ninakumbuka hata miaka ya nyuma kule watu walipokuwa wakiunga urafiki, unakuta wameshikana jamii hii na hii hapa, wameshikana urafiki, walikuwa wanachanjiana damu, wanachanja damu ya huyu, huyu anairamba damu ya huyu na huyu anaramba damu ya mwingine. Wanawekeana maagano, wanawekeana viapo kwamba sasa wamekuwa ndugu, haiwezekani kuoleana, haiwezekani huyu kutoka huku akaenda kuoa kwenye familia ya rafiki yake. Waliheshimiana kwa sababu wakati huo maadili yalikuwa bado mazuri, waliheshimiana vizuri, waliheshimiana, hakuna aliyeweza kuvunja aende akuoa kule. Na kama ilitokea wanataka kuvunja, ilibidi mnyama achinjwe. Maana wakati wa Israeli walipokuwa wakiapiana, walikuwa wanachinja wanyama, wanaweka vile vipande vya nyama, wanapita pale, watu wanaapiana kwamba mbele ya vile vipande vya nyama vile ambavyo wanaapiana, na hawa wenyewe na wenyewe wanaapiana, yani ni mpaka mauti, ni mpaka mwisho, hakuna kutengua, hakuna kuondoa kile kiapo. Sasa ndio maana nilikuwa nikiona miaka ya nyuma watu kama walitaka kubatilisha, labda huyu anataka kuondoa ule urafiki aende akaoa kwenye ile familia, walikuwa wanachinja wanyama, damu inamwagika hapo katikati. Walipokuwa wanachinja wanyama, wanatengua kile kiapo, wakitengua basi shughuli zingine zinaendelea. Na ndio maana Kristo Yesu akaja hapa duniani ili wote ambao maisha yao yako chini ya viapo, maisha yao yako chini ya vifungo, kupitia damu yake Yesu, kupitia damu ya kuu ya thamani, vile viapo viweze kuondoka, vile laana zinazoambatana na viapo viweze kuondoka, yale madhara ambayo yanaambatana na viapo yaweze kuondolewa. Maana leo kuna madhara mengi yanayoambatana na maneno ya viapo ambayo watu wameyaapa, pengine kwa makubaliano ile, pengine wameweka vile viapo kwa njia ya siri, wameweka vile viapo. Na mara nyingi unakuta kuna vitu vinatendeka ambavyo mwanadamu haelewi, anajikuta tu yeye anakutana na madhara, anakutana na matokeo ya yale madhara ya vile viapo, lakini yeye mwenyewe haelewi. Lakini wanadamu wamekuwa na tabia ya kutokujali, anakuwa na tabia ya kupuuzia, anakuwa na tabia ya kuona kwamba kila kitu ni cha kawaida, hawezi kuchukua hatua yoyote ile, hawezi kuchukua kuangalia kwamba kwa nini mimi maisha yangu yako hivi, kwa nini hili jambo liko hivi, kwa nini magonjwa yanafuatilia, kwa nini ukoo huu uko hivi, kwa nini jambo hili liko hivi, kwa nini kwetu tuko hivi. Achukuliwe, achukulie, achukulie, itimizie haja za moyo wangu. Nitakununulia gari, nitakujengea nyumba, nitafanya 1 2 3 kwa viapo. Matokeo yake anaharibu binti wake, anaharibu maisha yake, anaharibu system nzima ya maisha yake. Anapoharibu kwa njia hiyo, kwa sababu ya vile viapo alivyoahidiwa, matokeo yake hatekelezewi hata kitu kimoja. Ni shahidi wa binti mmoja mahala fulani. Yule binti akakutana na mdosi mmoja, akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na pesa yake ya kutosha, ana maisha yake mazuri na ana mke nyumbani. Anaacha mke wake akakatafuta kale ka binti ambako nilikuwa ninakafahamu, akakapachika mimba. Alipokapachika mimba kwa viapo kwamba wewe binti, mimi nitakujengea nyumba. Binti aliposikia atajengewa nyumba, akili yote ikaisha. Nitakujengea nyumba, nitakupa mtaji, nitakupa mradi wa kuendesha maisha yako na mtoto wako, lakini baadaye huko mbele basi nitakuoa. Lakini nakuapisha usije ukanisema, usije ukazungumza, hata kama wakikuongea, kwa sababu alikuwa na nafasi ndani ya nyumba ya ibada Yule mtu mahali alipokuwa akiabudu alikuwa na nafasi yake. Usije ukazungumza ili kwamba ndoa yake isije ikapata shida. Yule binti akasikia viapo vya siri vya watu wawili, viapo vya uongo, akasikiliza. Yule binti anaulizwa mimba ni ya nani? Kimya. Tetesi zikasikia, mke wa yule bwana akasikia zile tetesi. Wanaweka kikao, wanaongea. Binti anaulizwa, anasema hapana, fanya hivi, hapana. Anatunza vile viapo. Mwisho wa yote ameharibiwa maisha yake, ameharibiwa masomo yake. Mwisho wake yule binti akajifungua. Amejifungua yule bwana kwa vile viapo vyake vya siri alivyomwapiza au vile alivyomwapia, hakutekeleza hata kimoja. Nyumba hakumjengea, system ya maisha yake amemharibia, wala cha mtaji hakumpa, wala cha chochote kile hakikumsaidia. Lakini viapo vingi vya kutosha. Leo watu wanaapa kwa uongo. Usiape. Yesu alikataa usiape. Wewe kwa mdomo wako acha kuapa. Sema ni kweli, jambo hili ni ndio, jambo hili nitafanya. Kama umekwama, heri ukawa mkweli. Jamani, samahani, niliahidi kufanya hivi au niliapi kufanya jambo hili lakini nimeshindwa, naomba mnisamehe. Itakuwa ni ya heri kuliko kuweka viapo vya uongo. Yaani leo mpaka majumbani, kwenye majumba ya watu wanadanganyana tu, lakini kwa viapo vikali kali kweli kweli kabisa kabisa. Hili jambo ndugu yangu halipo, ni kweli kabisa kabisa, usiape. Lakini pia bei yake kwa vile viapo vingine ambavyo vinaapwa, wanaapa watu wanajifunga kwa ajili yako pasipo wewe kujua, hivyo viapo vishughulikie, vitengue. Katika ulimwengu wa roho inawezekana, katika ulimwengu wa roho inawezekana. Kwa hiyo usipotimiza kiapo, ilikuwa ni kumruhusu Mungu au ilikuwa ni kumkaribisha Mungu ili achukue hatua kali kama asipotimiza kile kiapo. Mungu achukue hatua kali kwa sababu ya kiapo kuto kutimizwa. Lakini ya nini uingie kote huko, mtu wa Mungu? Kwa nini uingie kote huko? Kwa nini uingie kote huko? Yesu akaja akazungumza. Yesu akaja akakazia, akasema wanadamu acheni, akawakumbusha, mmesikia kwamba imenenwa, Mmesikia kwamba imenenwa zamani za kale kwamba watu waliapa, lakini sasa mimi nawaagiza msiape kabisa. Acha tabia za kuapa. Na hata kama imetokea unakosa, umepelekwa mahakamani, kaseme ukweli. Usiende kuwapa viapo vya uongo mbele za Mungu, ni kosa. Heri unapoapishwa useme ukweli. Heri unapoapizwa useme ukweli. Kama ulitenda, na Mungu atakuhurumia na Mungu atakurehemu. Heri ukasema ukweli na kuomba msamaha, Mungu atakurehemu kuliko kwenda kuwapa vya uongo. Hebu Mungu akusaidie. Yesu alikuja akabatilisha viapo vilivyokuwa vinaendelea kwa Waebrania vizazi miaka nenda rudi, akabatilisha, na mpaka leo hii akazungumza maneno haya kwa ajili ya ulimwengu wote. Akawaambia wanadamu, acheni kuwapa. Anawakumbusha, mmesikia imenenwa, mmesikia, mmesikia. Ananukuu kutoka mbali, mmesikia, mmesikia. Lakini akasema mimi nawaambia msiape kabisa. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Nataka niombe pamoja na wewe. Yawezekana umeapa, umeapa, umekuwa mtu wa viapo, umezungumza viapo vingi. Hebu tengeneza, hebu tengeneza. Na yawezekana kuna viapo ambavyo wameviapa, wamejifunga. Kuna watu ambao wameapa kwa ajili ya maisha yako. Tengua vile viapo vyote, viwe vya kifamilia, viwe vya ukoo, viwe vya wachawi, viwe vya kwenye nguvu za giza, viwe vya waganga kama Balaam na Balaki walivyofanya. Vilikuwa ni vya waganga, wanaapa vile viwapo kwenye madhabahu. Wana wa Israeli hawaelewi chochote, wanatoa na dhabihu, wanatoa na sadaka, wanatoa na wanyama, kama walivyokuwa wanafanya Waebrania. Wanaapa, wamechinja wanyama, wameweka vipande vya nyama katikati yao, baina ya pande mbili, wakivitazama wanapita wanaangalia vile vipande vya nyama, halafu wanatoa viapo vyao kwa kuinua mikono, kwa kuweka mikono kichwani, au kwa kuweka mkono chini ya paja la mwanaume mwenzake.
Walitumia system hiyo kwa habari ya kuapa. Ndio maana Yesu anasema, mimi nawaagiza msiape kabisa, iwe kwa kuinua mkono, iwe kwa kuweka mkono kichwani, iwe kwa kuweka shingoni, iwe kwa kuweka wapi, usije ukaapa. Acha tabia ya kuapa, unajipatia hatia mbele zake Mungu aliye hai. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie sana. Nataka sasa niombe pamoja na wewe. Baada ya kujifunza ujumbe huu, yawezekana kuna viapo vinakutesa. Yawezekana kuna watu wameapa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya masomo yako, kwa ajili ya ujana wako, ubinti wako, kwa ajili ya ndoa yako, huwezi kujua. Yawezekana kuna mambo yanakutesa kwa sababu ya vile viapo. Tunakwenda kuomba pamoja na wewe, lakini pia nifuatilie kwa mawasiliano. Niko tayari kuomba pamoja na wewe. Tengua vile viapo. Mungu ana uwezo wa kuviondoa. Mungu ana uwezo wa kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema nami maneno haya. Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako. Nimelisikia neno lako la uzima. Nimekusikia Mungu uliye hai kupitia neno lako. Kinywa changu kimenena ubatili. Kinywa changu kimeweka viapo vya uongo. E Yesu, nihurumie, nisamehe, nitakase kwa damu yako Yesu, unisafishe. Ninatengua viapo vyote ambavyo nimeviweka kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu navifuta, kwa sababu niliviweka bila kujua, niliviweka kwa ujinga wa kutokufahamu. Kristo Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, naomba unisaidie kwa damu yako Yesu, nifungue kwa damu yako Kristo Yesu. Najitenga na madhabahu zote, hata zile ambazo wameweka viapo. Na iachilia damu ya Yesu, na achilia damu yako Yesu kupitia mwili wako ambao ulifanyika kuwa sadaka, damu ikatoka. Yesu wa uzima, katika jina la Yesu aliye hai mwaminifu, hizo madhabahu zote ambazo wameweka viapo kwa ajili yangu ninavitengua kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa uzima, nawaweka watu wote mikononi mwako katika jina la Yesu aishie milele. Natengua viapo vyote vilivyowekwa, maneno yaliyotamkwa, viapo vya uharibifu, viapo walivyojifunga kwa ajili ya kuleta uharibifu juu ya maisha ya mtu yule, juu ya mama yule, juu ya baba yule, juu ya ndoa yake, juu ya msichana yule, juu ya kijana, juu ya mtu yule. Viapo vyote walivyoviweka kwa kuchukua vitu vyake, kwa kuchukua vifaa vyake, kwa kunena maneno, kwa kumwaga damu, kwa kutoa sadaka, kwa kutoa dhabihu, kwa mazindiko, kwa jina la Yesu Kristo ninatengua vile viapo vyote na kuvifuta pamoja na wasimamizi wake kwa jina la Yesu, na waagizia moto wa Roho Mtakatifu wateketezwe wote katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, roho zote ambazo zinafuatilia viapo na ziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ziwaache huru. Magonjwa yanayofuatilia kwa sababu ya viapo, kwa jina la Yesu Kristo yote yawaache huru. Natangaza uzima, natangaza jina la Yesu liwaweke huru popote pale walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sala hii Mungu ukawatendee mema. Baba, ninakushukuru, nawaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Utamsaidia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Nifuatilie mitandaoni, nifuatilie, nitakuombea, nifuatilie kwa njia ya WhatsApp, nifuatilie, niko tayari kuomba pamoja na wewe. Mungu ninayemhubiri kwako ni Mungu wa hakika, sio Mungu tu wa historia, ni Mungu wa kweli anayebadilisha maisha. Hali yako haitakuwa hivyo, Mungu atakutendea mema. Ubarikiwe sana na Bwana. Mungu akupe neema na amani kwa jina la Yesu Kristo, amen.